There you go. Mpenzi mtazamaji wa runinga hii ya MBCI na makala haya ya uhalisia, makala mazuri tu hapa kunafahamika kama Kiwanja Northern Bypass, nyuma ya Kenyatta University. Wengi wanapenda kusema nyuma ya KU. And I'm telling you ni kwamba this time round we have an incredible testimony. Na wacha nikwambie, Mungu hutoa watu katika mambo mengi sana na mazito. Mengine ukiyasikia unasema ingekuwa ni mimi nilipitia hali kama hiyo, sasa ningekuwa wapi? Awamu hii niko na mgeni ambaye unamjua na anafahamika kama Sarah Wambui Munyiri. Huenda labda nikisema Sarah Wambui Munyiri unaweza ukakosa kuconnect, lakini najua unamfahamu zaidi kwa jina Sarah Hagari. Na Sarah Hagari ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na kama utakumbuka ni kwamba katika mwaka wa 2006, 2006, I was in form 2. Bi Sarah aliimba wimbo ambao ulipata umaarufu sana nchini na hata nje ya nchi. Well, kama unajiuliza ni wimbo upi huo, subiri kidogo tu, atakuwa anatuchapia chorus na ndivyo utaweza kukumbuka vizuri. Na Bi Sarah ameyapitia masaibu mengi sana na mazito sana sana sana. I can tell you that for free. Tunashukuru Mungu ya kwamba finally tumeweza kupatana.
Sana Yesu. Amen.
Unajua huo wimbo ambao uliweza kuimba 2006, there are some people maybe wanajaribu kujiuliza ni wimbo gani huo.
Yeah.
But also I know kuna mwenye already ashakuona sura na akajua okay. So kwa yule ambaye labda kwa njia moja au nyingine, amesahau sahau, you can just give us the chorus. Ndivyo najua itaweza ku nini mind yake ajua okay. Tupe chorus.
Mwana kerera woi woi mami mae, woi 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 mami nenyotie, woi woi mwana wako agutire mae, twi weru-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ.
There you go. Hey, ushuhuda wako unaanzia mwaka gani?
Okay, naanzia nikiwa na 15 years.
15 years.
Yeah.
Wakati huu uko wapi?
Nilikuwa Ushago, Kirinyaga, Kirinyaga Mwea, Kiandegwa, gĩcagi kijiji ya Kiandegwa.
Wapi uko? Kirinyaga. Okay.
Na ni I was raped nikiwa na 15 years.
Aha.
Nikapata mtoto nikiwa na 16 years.
Okay.
Nikawa rejected in the family cause watoto wetu venye sisi tunawalea si vile tulilelewa na wazazi. Kuna vitu zingefanyika haungeambia baba yako ama mama yako, cause kitambo umalize statement umechapwa vibaya sana. Alafu nimelelewa katika family, baba na mama walikuwa wanapigana kila time.
Ah, okay.
Our dad angepiga mama, angemchapia pahali popote amekutana na yeye. So kwa yeah.
Like vita ya come and see.
Alafu kwetu ni Mwea tunalima mchele na ni zile vijiji unaweza itisha chumvi kwa jirani akupatilishie kwa dirisha na ucontinue na kupika.
Aha.
So hiyo akawa babangu alikuwa mlevi 24/7 kiasi si ya kwamba alikuwa na akikosa pesa ya kukunywa ako kwa club anakunywa, alafu anatumana kwa nyumba baiskeli ichukuliwe cause ashaimalizia kwa pombe. Tulikuwa tunalima mchele wa a whole year cause season ya mchele wakati huo ilikuwa mwaka mzima, season moja. Sasa unapata mchele wa ekari 4 amezikunywa zote. Mnaenda kuvuna, mnapata kuna watu wamefika mbele yenu wanajivunia kulingana na madeni vile ilivyo. Mumelima mchele ya mwaka mzima, alafu mnaenda nyumbani hamna chochote. Kama unaelewa venye ngano huwa uvunwa, kuna watu hurudi kwa hiyo maganda ya ngano wanagonga ndio wapate.
Walikuwa wanasema kuchapa kirei hiyo ile.
Yes, yeah. Sasa hata mchele iko hivyo. So tuko na shamba na tunarudi kwa mashamba ya watu kugonga gonga tupate chakula.
Oh.
Hiyo pombe ikafungua milango. So wakachapana na mwalimu mwenye alikuwa ananifundisha. Nilikuwa class 7.
Hey.
Wanaulizana nini?
Class 6. Wakachapana kwa sababu kwa ulevi, kwa pombe. Walipigania kwa pombe.
Okay.
So mwalimu alikuwa akaingia siku moja, nikaona ameanza kunitandika, sijafanya anything. Ndio nikafika mahali nikasikia nimefika mwisho, nikaambia babangu, mi sitarudi hiyo shule tena. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia mwalimu so and so akiingia kwa darasa hata kama hajaniuliza kitu anaanza kunichapa. So babangu akaelewa waliulizana kwa pombe.
Kwa pombe.
Sasa akanihamisha shule ambayo nilikuwa naenda na 5 minute. Nikapelekwa shule nilikuwa na walk 1 hour and 30 minute. So katika hiyo harakati ya, na unajua watoto hawaharakishi, hiyo harakati ya kuenda shule mapema sana na kurudi jioni, ndipo nilirepiwa nikirudi nyumbani.
Oh, ulikuwa unatoka shule?
Yeah, nilikuwa natoka
It was around what time?
Ilikuwa masaa ya jioni because tulikuwa tunarudi tuition. So ilikuwa around saa moja, saa moja na kitu, na ni wakati wa mahindi. Alafu njia yenye napitia nyumba ziko mbali.
Mbali.
Yes. Alafu singefikiria kuna kitu kama hiyo ita happen cause ni jirani, ni mtu najua.
Oh.
Yeah, ni mtu najua. Sasa singefikiria kama anaweza nifikiria vibaya.
So mlikutana na kwenda the opposite direction ama na wewe unakwenda nyumbani?
Yeah, yeah, akikuja na mimi nilikuwa naenda. Yes. Sasa ikawa si kama saa hii. Saa hii watoto wetu wamechanuka sana. Mtu akiongea anything utaconnect mara moja.
You will know. Yes.
Lakini sisi tulikuwa wajinga kiasi hakuna kitu ulikuwa unashikanisha. So niliporepiwa sikusema, nilikaa nyumbani for 3 days nikiwa siendi shule. Nikiulizwa ni nini nasema ni kichwa inaniuma, naletewa chloroquine. Nikakunywa malaria queen, kichwa ikawa haiishi. Unajua sitaki kusema ni nini imehappen cause babangu huwezi mwambia.
And you are shaken to the core.
Yeah, alafu umeogopa, alafu mamako pia amefukuzwa. Hayuko home. Alifukuzwa jana. Alafu mamangu naye aliolewa kwa jirani.
Mlikuwa mmezaliwa mkiwa wangapi? Ama mko wangapi?
Tuko saba.
Saba. Na wewe uko?
Saba na ni mimi first born.
Oh, you're the first born.
Yes. Nikavumilia, alafu mamangu akarudi, sikumwambia cause na yeye ako na stress zake.
She came back after how long?
Yeah, alikaa hata hakumaliza wiki, akarudi, kwa sababu kile kilikuwa kinafanya arudi ni akijua ya kwamba tunaenda shuleni bila chakula.
Akarudi. Oh, yeah.
Hakuna mtu wa kutupikia.
Oh, yeah.
So inambidi arudi. Sasa aliporudi mi nikaendelea na shule. Sielewi niko na mimba. Sijui anything.
So all along hii maneno yote?
Nimenyamaza, siongei na nimerudi shuleni nikaanza kusoma. Wasichana wa class 8 ndio walianza kuniambia na Wambui uko na mimba. Na wauliza yako. Unajua sasa sijui ni nini.
Jesus.
Sijui ni nini wanasema. Alafu nashindwa wanasema niko na mimba iko wapi?
Unajua.
Cause kile kingefanya nielewe niko na mimba sikuwa nimepata. Sasa ikawa nimekaa nikagonjeka. Nikaenda nikalazwa hospitali. Sa wakati nililazwa hospitali, daktari akaniambia mamako akikuja umwambie akuje anione. Badala ya mama akuje ni dada alienda. Ndio nikamwambia daktari alisema ukikuja uende umuone.
Uende.
Alipoenda akaambiwa msichana wako ako na mimba na ni kubwa. Sasa baba akakuja akaniambia nimeambiwa uko na malaria iko juu na itaisha.
Ayai.
Na akaenda. Hiyo ndio siku ambayo niliona my dad akikuja kuniona hospitali. Hata wakati nilipona alikataa pesa yake initoe hospitali. Cause alipoenda nyumbani waligombana na my mom kwa sababu alikuwa anataka nifanyiwe abortion.
Your father now.
My father. Naye mama akakataa cause mama ameokoka. Alimwambia akienda aharibiwe na atake mtoto wakati wa uzee wake, tutamwambia ni nini, tutamtolea wapi? Naye mamangu akamwambia hii mambo kama itafanywa labda ifanywe nikiwa nimekufa. So walipogombana, babangu akasema naye pesa yake hainitoe hospitali. Mama ya mamangu ndiye alikuja.
Shosho.
Shosho. Akanilipia bill ya hospitali, nikarudishwa nyumbani. Sasa unaona hiyo rejection sasa imeanza. Nikapitia hiyo sasa rejection sasa ya my dad. Cause alienda kwa yule kijana, ilifika mahali akaenda kwa chief. Chief akamwambia enda muongee kifamily. Ikiwashinda mumulete. Sasa alipoitwa kijana hakukataa.
Alisema mi nataka kumuoa mtu wa 16 years. So dad akaanza kununuliwa pombe, ananunuliwa pombe na kijana, juu kijana ni mlevi, babake ni mlevi, wanakunywa pamoja. Sasa alafu anakuja ananiambia unaenda kuolewa kwa fulani. So nilikuwa nashindwa, unawezaje nipeleke nikaolewe kwa mtu ambaye alinirape? Cause si mtu ninataka. Sasa ikawa painful. Mtoto alipofikisha 3 years nikatoroka nyumbani.
Sasa umejifungua sasa.
Yeah, nimejifungua na hiyo shinda zote, nimerashirio 600.
Na hiyo itakufanya utaendelea na masomo hata?
Sikuendelea.
So ukajifungua.
So nikajifungua, kijana wakakuja na mama yao, cause hata kama staki, babangu amewaambia mkuje siku fulani walete mahari. Nililetewa 600 na mitungi.
600 what? 600, 600?
600 shillings. Na mitungi mbili ya pombe na soda kreti mbili. Sasa ikasemekana naenda kuolewa. Stress zikaanza. Mamangu akakataa. Mamangu alinisupport sana because my mom alikataa. Juu alimwambia sasa ako na 16 years, nimefika 17, 18. So my mom alikuwa anauliza atafikisha 70 years huyu akianza shinda hapa. So mama akakataa, alafu akanipatia hiyo moyo ya kusimama na kukataa. Nilitoroka nikaenda Karura Forest. Wakati watu walikuwa wanaenda kufunga na kuomba. Nikakaa huko nikiwa na 18 years. Nikakaa huko for 35 days.
Mwana na mtoto?
Mtoto nimeachia mamangu.
Kakiwa 3 years.
Kakiwa na 3 years. Nikaenda cause kile kilifanya nitoroke home, nimemalizana na huyo kijana. Lakini dad anapata kila mzee amechelewa na kuoa. Bora utanunulia babangu pombe.
Utamuoa.
Anakuja ananiambia unaenda kuolewa kwa fulani. So siku moja nilienda home nikapata kuna wageni. Nimetoka fellowship kwa church. Nikapata kuna wageni, nikaambiwa Wambui tuletee chai, ninaleta. Tuletee maji. Kumbe niko kwa advertisement. Huyo mzee anaonyeshwa yule binti unaoa ako saburi hii. Nikaenda kitchen nikakuta mamangu akilia.
Haiya.
Nikamuuliza kwani umechapana mbele ya wageni? Kaniambia kaa hapa we mjinga, hakuna kitu unashikanishanga. Hao wako hapo nje wakimalizana na babako, unaenda kuolewa kwao. Nilianza kulia nikashindwa, kwani mtu anaoangwa aje? Unaolewa na mtu hujui. Babangu akakuja juu ameona chai imekaa kitambo ipelekwe. Akakuta nikilia na mamangu analia. Akasema mkimaliza kulia upange vitu zako, unaenda kuolewa. So the following day nilipack my...
Alikuwa mzee sana?
Hapana. Babangu alikufa akiwa na 49 years, 2000.
Ah, he was young.
Yeah. Ni ile alikuwa anadhamini pombe sana.
Okay.
Alikuwa addicted na ya kabisa ya pombe.
Minyororo imemfunga tu, yes. So mulie mkimaliza?
Mkimaliza unaenda kuolewa. Sasa wakati huo the following morning nikatoka na nguo zangu. Nimeenda kwa mama aliyenisaidia kukua kiroho. Nikaenda nikamwambia mi naona kama nitakufa. Ndiye akaniuliza ni nini, nikamuelezea. Nikamwambia mi nataka unisaidie, ni wapi mtu anaweza enda kuomba. Na feel hii shinda zangu naweza enda fasting. Sasa niko na 18 years. Huyo mama akaniconnect na msichana ambaye akampatia fare, akamwambia peleka Sarah Karura Forest. Nikaenda, msichana akarudi, mimi nikabaki. Nikakaa 35 days. Singetoka Karura, ni kuanguka, nilianguka kwa msitu.
Oh.
Cause jua imewaka, nimelala kwa jua. Sasa nikienda kuamka nikasikia kuna mtu anapita. Nilipoangalia ni alikuwa wakati huo tulikuwa tunamuita pastor, alikuwa anaitwa Pastor Thumbi. Nikaona ndiye anapita kwa forest sasa akirudi kwa caves. Nikasema akipita na mimi nitaamka. Nilipoenda kuamka nikaanguka. Nilijisikia wakati amenishika mkono ananiombea. Ndiye aliniuliza, Sarah, nimekuwa nikikuja hapa every week na kupata, umekaa siku ngapi? Nikamwambia, cause kwa cave nilikuwa naongoza praise and worship na kuna time nilikuwa na preach morning devotion. Sasa yeah,
Even after going through what you went through. Uh-huh.
Nikawa naongoza na hubiri kwa cave. Sasa alikuwa amenijua.
Yes.
Ndiye akaniambia utaenda nyumbani.
Unajua sitaki kuambia kile nimeacha nyumbani, kile kimefanya nitoroke nyumbani.
nyumbani,
Wakanichangia cause hata fare sina, nikarudi nyumbani. Unaona ile vile unakuanga na high hope ya kwamba nimetoka fasting, so lazima Mungu akuwe ameshughulikia.
Atende jambo. Yes.
Lakini nilipofika nikapata babangu ni worse kuliko mbele. Juu sasa vita tunachapwa sisi wote. My dad akiwa kwa center, unamsikia ukiwa kwa nyumba na nika distance, unamsikia ukiwa kwa nyumba venye anakuja. Sasa kama hamjamaliza food, mnaachana tu nazo. Na tukilala, mamangu alikuwa na make sure dirisha imefunguliwa ili in case of anything tutaruka. Alafu my mom mguu wake mmoja haufanyi kazi vizuri.
Right.
I am the first born. So yeye anatufungulia sisi tunaweza toroka tumwache, unaona, juu yeye haezi rukia kwa dirisha. Shinda zikawa mingi kila siku.
Yeah.
We ulikuwa unajua, 'cause I remember my mama alikuwa anatuambia Mungu anachukia divorce. Sasa unaona ni kuuliwa na uliwa.
Na anasema hey.
Alafu na yeye anasema anavumilia tu. Sasa the mistake that I did after kupitia hiyo mambo yote, nikafikiria kuolewa ndio itanisaidia, kwa sababu si babangu tunakosana juu sijaolewa na niko na mtoto. Nikasema yeyote atakaye kuja, hata kama ako aje, cause nilikuwa nime break two engagement. Kasema yeyote atakuja nitaolewa na yeye, cause nikitafuta mtu ambaye hana character kama ya babangu sitawahi mpata. Cause nikiwa kwa relationship nigundue uko na kakitu niliona na babangu, na break that engagement, cause sitaki kuolewa na mtu anakaa babangu.
Ah. Anakaa baba yako. Aha.
So ilifika mahali nikaona watu wote wanafanana na nika decide. Sasa naye kukakuja mtu na tulikutania Karura Forest.
Huko tu Kirinyaga huko. Aha.
So mi unajua wokovu ya siku hizo ilikuwa sawa. Tulikuwa tunafikiria kila mtu ameokoka. As long as umesema Bwana asifiwe. As long as unaenda church uko sawa. So alipokuja mi nikafikiria huwezi kuwa umekuja prayer and fasting ukiwa hauko serious na wokovu. Alafu nilikuwa nafikiria ile wokovu nimelelewa full gospel. Venye tumefundishwa nilikuwa nafikiria kila mtu ako hivyo.
Amefundishwa hivyo hivyo, yes.
Yeah. So alipokuja kile sikuelewa, kumbe hakuwa amekuja fasting. Alikuwa amekuja kuona friend yake, a pastor. Sasa huyu pastor alijaribu kurusha mishale akaona haigiani. Akaona staki, nimefunga moyo.
Oh, ehe.
Akajua atanitafutia Mkikuyu wa kwetu.
Iguai.
Sasa Mkikuyu wa kwetu akakuja. Si ninaona ni mtu wa Mungu. Cause yeye ndiye ana support ministry ya huyu pastor. Sasa ninaona huwezi support ministry ya mtu kama haujaokoka. Na ukumbuke nilikuwa nimesema yeyote atakuja. So tulikaa in a period of 8 months, nilikuwa nimefanya wedding kubwa
Wedo umefanyia wapi?
Kirinyaga, Sagana.
Like harusi, harusi.
Harusi 2001, personal cars zilikuwa 21. Nissan 4 na basi 2.
Tuoane yenyewe. That was something else.
Yeah. So ni gari zilifuatana kwa kijiji. Kama ulikuwa umeplan huendi kwa harusi, unaingia unavaa nguo hata huogi, unavaa nguo unajirusha kwa gari moja ya hizo.
Utakuja.
Harusi ilikuwa kubwa. Na alafu nilikuwa na ile fear watu wasijue harusi ambayo nimefanya haifanyi kazi tena. Cause unaona shinda yangu ilikuwa, nilikuwa natorokea shinda za kwetu. Lakini sikuwa najua shinda ambazo natorokea zitanifuata mpaka kwenye nitaenda. Sasa nilipoolewa nayo ndoa vita ikaanza, cause nilijua my husband alianza kujifunua tukiwa tumebakisha 2 weeks tufanye harusi. Already ishaanza kutangazwa. Na unaona nime break two engagement, na ni engagement zilikuwa zinajulikana in our village. Sasa nikaona ametoa dowry. Sasa nikaona nikicancel nayo hii marriage watu wataanza kusema, na hiyo ndio inasumbuanga wa mtu kuona watu watasema nini.
Watasema nini? Andũ mekuga atia? Yeah.
Unakosa kuelewa ni maisha yako, si maisha ya watu.
So mi nilikuwa naishi maisha ya watu.
Watu.
Watu watasema nini? Wataona ni kama biashara tulifungua na mamangu. Ninaenda najishikilia kwa mtu, analipa mahari, alafu natoka.
Unapata pesa, yes, alafu
So ikabidi nivumilie. Na kile kilianza nikaanza kunotice huyu mtu kuna vitu sielewi.
2 weeks to ndivyo harusi ifanyike.
Ndio harusi ifanyike. Sister yake ambaye ni mkubwa kuniliko na mwaka moja akakuja akaniuliza, "Sara, mi nakuangalia naona uko innocent. 'Cause kila wakati nikienda kwao, kila wakati wananiuliza mlitoana wapi na brother yangu?
Ai.
Ulimtoa wapi?" Lakini sasa sina ile ya kufikiria mbona wananiuliza hivi, nianze kuchimba. Sasa ikawa Alikuwa businessman.
Was he working? Aha.
Sasa nikaulizwa tulitoana wapi, na mi napeana story. Tulitoana Karura Forest, nilikuwa nimeenda fasting bra bra bra. Alafu nimelelewa kwa church na nilikuwa najua hufai kufanya anything kama bwanako hajui. So niko that open. Ndio akaniambia, mi kuna kitu nataka kukuambia. Nikamuuliza nini? Kaniambia hata sisi tunakaanga na brother yetu juu ni our brother, hatuwezi sema si wetu, lakini venye anapelekanga mambo sioni kama mtawezana. Na mimi nikamuuliza kwani anafanyanga nini? Akaniambia venye amesema ni final, hakuna mtu wa kumbadilisha. Na hivyo ndivyo ilianza sasa in our marriage. Nilipofanya wedding na tumeenda honeymoon, hiyo Saturday tumefanya wedding Saturday, hii Saturday ingine karibu ni pack my things nirudi kwetu. Lakini sasa nikiwa napanga nguo ndio nikafikiria narudishia mamangu stress. Sasa mamangu anajua, unajua kijiji kulingana na vile harusi iko kubwa, wamejua mamangu sasa mtoto wake ako sawa, atasaidia mamake.
Au amefika sasa.
Sasa ya amefika sasa, mamangu niende nikamweleze vita zenye mambo yenye napitia.
Ehe.
Nikavumilia 'cause tuliulizana vitu za harusi, gift. Wakati tulifanya harusi kulikuwa na wageni wengi sana, so kitanda yenye mama alituletea haikufunguliwa, iliwekwa one of the rooms, ikawa inalaliwa na wageni 'cause babangu alikufa 2000 na ni dawa alikunywa.
Haya. What?
Yeah. After kukuwa na hii madeni mingi, amekopa madeni, ameshindwa na kulipa, akawa kila mwaka tunavuna mchele, watu wa madeni wanachukua. Babangu akakunywa dawa akakufa. So alikufa 2000 na nafanya harusi 2000 August na nafanya harusi 2001.
So harusi yako hakuiona?
Ya, hakuiona.
Amekunywa dawa akiwa peke yake, home.
Akiwa peke yake, amefukuza mamu. Yes, alikuwa amefukuza mamu. Alafu kuna kitu na mi huambia watu ni vizuri wakati unapitia mambo kutokukimbilia kuongea. Kabla ya uongee anything, fikiria kwanza. 'Cause wakati babangu alikuwa ananitesa, nilikuwa nimetoka fasting. Si unaona zile manyumba zinajengangwa za mawe, inawekwa shrub, inakwama. Sa nilikuwa nalala kwa hizo manyumba, nimebeba kangunia yangu juu kwetu hakukaliki. Nimebeba gunia, sina kitu ya kujifunika, Mwea ni kwa manyoka, lakini siogopi. Yani unaona heri uliwe na nyoka kuliko ile shinda iko nyumbani.
Iko nyumbani.
Sasa nilikuwa nalaza karatasi kangunia, nalala huko 7 days nikiwa sijai toka, sikuli, sikunywi, niko fasting. Lakini sasa ikawa nimelala kwa hizo, alafu ninaenda home napata ni kubaya kuliko mbele. Siku moja nikaangalia babangu, nikamwambia hautawahi ona harusi yangu. Juu nilimwambia ni mimi unanitesa hivi, hautawahi ona harusi yangu. Na nikachukua vitu zangu nikaenda. Kitu ya kushangaza, wakati nimeanza sasa planning ya harusi na nini, nikienda kuambia babangu wale kuna watu wanakuja Monday, nimeenda Thursday, nimwambie kuna watu wanakuja Monday kujua kwetu, nikapata babangu alikufa jana.
Kai.
Yeah. Sasa hapo ndipo naambianga mtu kama wewe ni muombaji na umeokoka, chunga ile maneno unaongea. 'Cause katika ulimi wetu uko na uhai na kifo.
Na kifo.
Sasa niliambia babangu, ni mimi umenisumbua hivi, hautawahi ona harusi yangu.
Na ile siku ulifika, ukapata alikufa jana.
Nilifika leo Nikapata alikufa jana. Hayuko. Sasa ikawa unaona sasa mamangu anamourn kifo ya babangu.
We. Ehe.
Alafu sasa anamourn kifo ya babangu, babangu hayuko na mimi nimeolewa na napitia mashinda. Sasa unaona ako kwa hiyo mourning na amemanage kutununulia sofa set.
Your mom.
My mom, na amemanage kuninunulia kitanda. Sasa ikawa mamangu si fundi, hajui mambo ya ufundi. Alipewa kitanda kwa workshop ikiwa imefungwa. Ndiye akawaambia si mungeifungua, nikifika kwa harusi itafungwa. Na wao wakamwambia hapana, badala ya kutupa hiyo time wacha iwekwe tu kwa gari vile ilivyo. Tulipokuwa sasa hiyo Saturday tukitoanisha vitu, tunafunguanisha kitanda iwekwe, tukapata kitanda imepigiliwa misumari. Hiyo ilikuwa issue kwa hiyo family. Cause ni family ambayo ni well up, iko na pesa, ni ya mamillionaires, lakini sasa hawaangalii penye nimetoka, huyo mzazi amejaribu sana. Na wao hata kama wako mamilionea hivyo hawajanipea anything. Cause ikitoanishwa ndio bwanangu alipiga nduru. Akasema, kujeni muone ile kitanda nimepewa na mama Wambui. Si wote, unaona zile familia ukipiga nduru wote wanakuja. Wote wamekuja. Wakakuja mamake ndiye alisema, akasema, he, na venye alikuwa anakanyanga anaona kama amenishinda juu sijawapea kitu. Hii ni kitu ya kupatia mtu. Yaani nilianza kulia nikashindwa, ngai mamangu na venye amejifinyiria, amejinyima, ameingia kwa tu group.
Amejinyima,
Unaona zile group za ushago ndio wamsaidia kupata hiyo pesa anunue hizo vitu. Nilitoka nikaenda bedroom nikajifungia, nililia. Kwa nilishindwa, seriously. Mnaweza kaa chini muongelelee mamangu.
Now, so mtazamaji asilojua ni kwamba kuna mambo mengine makubwa yatakupata huko mbele.
Kubwa kuliko sasa hiyo.
Mazito mengine sasa hata ni kifo inakukondolea macho.
Kabisa.
Na mtazamaji anafaa kujua ya kwamba akikuona hapo ukiongea, huo pekee ni muujiza tu.
Yeah.
Kwa sababu shetani alikuwa amepanga ukufe wewe na uzikwe na usahaulike. Lakini Mungu akasema huyu ni mtumishi wangu, hakuna mahali ambapo anakwenda. Sasa next Sunday tutakuwa hapa for part 2 of this testimony. Kwa sababu Mungu hutoa watu kwa mambo. Na umesema kitu ambacho labda wanadada ni vizuri kukisikia, na maybe men. Ni vizuri pia wakati ambapo unaingia katika mambo haya ambayo kila mmoja wetu anapania kuingia ndani ya ndoa, omba Mungu na Roho wa Mungu akusaidie sana kupambanua. Na kama kuna jambo lolote ambalo limeficha fichwa, Mungu ayatoe. Kwa sababu unaweza ukaingia mahali unafikiria kwamba unakwenda kutengeneza maisha yako, kumbe ndivyo. Lakini Mungu ni nani? She is here. Na anatupa ushuhuda huu, ndivyo pia wewe pahali popote pale ulipo uongeze gia ya maombi kwa sababu ya hatima yako. Sio mwingine ni Sarah Wambui Munyiri, kwa jina lingine Sarah Hagari. Next week tukiingia hapa tutakuwa tunaelezwa hii ndoa, maanake ilikuwa ishaoneshana red flag 2 weeks prior to the wedding. Ni mambo gani ambayo yalifuatia? Sasa kama hii umebaki kinywa wazi, next week sijui utabaki aje.